Sema kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende nini?
Hatendi dhambi.
Tukipata Yesu Kristo ana dhambi, ina maana Yesu Kristo pia hafai kung'ang'aniwa. Waraka wa kwanza Petero 2:21-22.
Inasema kwa sababu ndiyo mliotiwa,
Safi. Sikilizeni wa Kristo, kwa sababu ndio tulioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake,
Kristo naye aliteswa. Safi. Kristo akatuachia kielelezo tufanye nini?
tufuate nyayo zake.
Safi.
Yeye hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi.
Kristo tunayemjadili eti nini? Kristo hakufanyaje? Hapa kuna jamaa moja jana alikuja akasema Kristo ana nini?
Ana dhambi,
Hiyo ayo kaitoa leo, utaitoa maisha yako mpaka uingie kaburini. Kristo hakutenda nini?
dhambi,
Kwa hivyo tunang'ang'ania Kristo kwa sababu hakutenda.
hakutenda dhambi.
2:23 Warumi.
2:23 Warumi.
Warumi inasemaje?
Kwa raha zetu 2:23 inasema, iko wapi?
Kwa naam. Naam.
Iko hapa. Wewe usi mbili, wewe usijifu.
Ehe. 23 Ama 3:22. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, maana hawana wote wanatenda dhambi. Unaijua mwalimu?
Inasema 3:23, kwa sababu wote
Naam. 3:23. Kwa sababu wote kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Muhammad mwenyewe wana mabonge ya madhambi, si kawaida.
wamefanya dhambi.
Wewe mtoto eti.
Ushahidi upo. Inasema na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Naam. Kwa hivyo walipotenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hawawezi kuwa wana wa Mungu kamili, isipokuwa nani peke yake?
Yes.
Yesu Kristo.
Kristo.
Akaja akasema, sasa shahidi wa kwanza wewe umesema ni mapepo, hakuna hiyo siku. Mwalimu, tuthibitishe kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa maandiko.
Naam.
Sasa tatizo wanapata shida kwa sababu kazaliwa na Mariamu mwanadamu. Warumi 1:1-2.
Warumi 1:2. Akasema hakuna mtu mwenye akili timamu.
Nakuja huku.
1:2, ambao Mungu amekwisha kuwaiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi,
Ambao sawa, ndio tunayemjadili wa nani? Ndio naona Kristo utapata ameitwa mwana wa nani?
wa Daudi, ukoo wa Daudi,
Kwa sababu kazaliwa katika nini? Mwana wa Ibrahimu. Kwa sababu kwa gani? Sasa piga kitu hapo chini kwa jinsi, lakini malizia na mwalimu wangu,
kwa jinsi ya mwili, ya mwili. Inasema na kudhihirishwa kwa uweza
na kudhihirishwa kwa uweza kuwa kwa
kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho
kumbe Roho Mtakatifu ndiye alimdhihiri. Sasa alizaliwa katika ukoo gani?
alimdhihirisha wa Daudi.
Mungu mwenyewe unasemaje? 3:16-17 Mathayo.
Ehe.
Huyo pia ni mwenda wazimu.
Sasa hapo
Anasema eti mtu akisema Yesu mwana wa Mungu ni mwenda wazimu, sio?
alisema hivyo, tutachunguza tu.
Haya, nenda kwa.
Inasema na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ni Roho, akishuka kama hua akija juu yake.
Naam. Safi. Ndio. Ehe. Akamuona nini? Na Mungu ni roho. Malizia. Ndio. Safi.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sauti kutoka mbinguni ikisema, safi kweli. Hiyo sauti ni ya nini?
Ya Mungu.
Sasa wewe njoo hapa ukitereze tu useme hiyo sauti ilikuwa si ya Mungu, ushaumia. Mwalimu akasema ukisikia mtu anasema Yesu mwana wa Mungu hana elimu, sawa?
Naam.
Mwalimu 7:157.
Naam. 7:157. Inasema hivi.
Usirudie mambo haya wewe.
Usijaribu kupita mapito hayo, utaumia kijana.
Utaumia.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Naam. Ama 58 hiyo. 158 hiyo tu.
enyi watu ambao 57 ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata. Ndio. Hawa Waislamu wanamfuata mtume, nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Kwa hivyo kuna mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, yeye mwenyewe anafuata asiyejua kusoma wala kufanyaje?
Kuandika.
Kisha japa na aya moja, allamahu shadidu liquwa, nikutie chuoni. Wewe mwalimu 44:14.
Naam. Kitabu hapa
Popote alipoboronga ni wajibu wa Mkristo kurekebisha.
44:14 Qur'ani inasema wakampa kisogo na wakasema amefunza na watu, amefunzwa na watu haya, hakuletewa wahi na
Inasemaje? Wakampa kisogo Muhammad, wakasema amefunzwa. Muhammad hakuletewa wahai. Na
ni mwenda wazimu
ukija hapa ukitaka kunusurika na vimondo, kaa ndani ya nini?
ya mada.
Mimi nakuhusia, kaa ndani ya nini?
Lakini kwenda kwa kafiri, wewe sijui nini, hapo utaumia. Mwalimu, sasa tumuulize Yesu mwenyewe.
Naam.
Mwalimu, upo?
Nipo.
Sasa wacha tumuulize 16.
Dakika 5.
Nzuri mwalimu wangu, asante sana. Mwalimu, 16:13 Mathayo.
Naam. 16:13
Tutafute ushahidi wa kusema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio.
16:19 16.
Anzia 16 13 13.
Simon. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema,
Safi. Yesu hapa, samahani kidogo, alikuwa na wanafunzi, ashajua watu hawajamuelewa, anamuuliza Simon, anauliza wanafunzi wake.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Safi.
Wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wengine kama hawa wanasema Yesu ni kama nabii tu.
Nabii tu.
Ndio Yesu akawauliza wanafunzi wake,
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
ninyi mnanena mimi Yesu kuwa nani? Wanafunzi wale.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai.
Akasema nini? Yes. Aliye swali, Petero alikatazwa ama? Malizia kitu mwalimu wangu.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Akamwambia nini? Afadhali wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali kumbe ukiona mtu anasema Yesu mwana wa Mungu amefunuliwa na nani?
Na Mungu.
Sasa mambo yanakuja sampuli hii. Mwalimu, 13 10:36 Yohana.
Naam. 10:36.
Yohana.
Tunamsubiri manake atateremka pale chini.
Yaani mwalimu hata aanzie juu akitaka amalizie chini.
Ndio chioni tu. Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, kumbuka Qur'an imesema ghulaman zakia, Yesu Kristo ni mtakatifu. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala kullu bani adama yamassahu shaytanu hina ghaira Isa ibn Maryam, kila mwanadamu anapozaliwa na mamake hupapaswa, hupuliziwa uchafu isipokuwa nani? Yesu Kristo.
tu.
Naam, ghulaman zakia.
Yeah.
Soma vitu.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema
Je, Yesu Kristo safi kwa sababu kumbe Yesu alisema nini? Malizia.
mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wakasema amefanyaje?
Amekufuru.
Leo tukisema Yesu mwana wa Mungu anatuambia tumefanyaje?
Amekufuru. Naam.
Tumuulize Yesu mwenyewe. Wajua anachojua hapa ukwe, kama ni Qur'ani, alhamdulillah naifahamu. Alhamdulillah alladhi 'allama al-insan ma lam ya'lam. Mwalimu, nakuomba nipe aya yangu
Naam. 36.
10:36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Yesu, naam, yeye ambaye Baba Yesu Kristo, naam, ndiyo. Kumbe ukisema Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe kaambia ukafanyaje?
Kakufuru.
Na sisi tunaambiwaje?
Tunakufuru kwa sababu nalisema, alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu Yesu alifanyaje? Ndiyo. Alisema wapi? Rudi nyuma kidogo, 9:35 hapa hapo Yohana.
9:35 inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Safi mwalimu wangu. Naam. Hapa kuna kisa cha mwanaume mmoja, kana rajulu a'ma mundhu wiladatihi, alikuwa mwanamume kipofu tangu kuzaliwa kwake. Yesu alipomuona akamponya. Ndiyo mwalimu wangu, ndiyo.
naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Imagine yule ameponywa na Yesu, Yesu anazungumza naye, anamwambia wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Rajulu alladhi kana a'ma fajaba faqala, akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
man huwa ya sayyidu, ni yupi huyo nipate kumwamini? Yesu akamwambia umemuona?
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Naam, walladhi yatakallam ma'ak huwa huwa. Huyo Yesu alikuwa anazungumza na mwanaume aliyekuwa nini? Kipofu. Akamwambia mimi nayezungumza na wewe ndiye nani?
Ndiye,
Sasa sisi tunapewa aya moja ndani ya Biblia, Yesu si mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Tuko pamoja? Aya Yesu Kristo si mwana.
Moja wa Mungu.
Nafikiri hata muda wangu acha niwahurumie kidogo, nisichukue time nilikuwa nimechukua.
Sawa.
Asante sana.
Ilikuwa imesalia sekunde 30 tu. Nashukuru mwalimu wa Kikristo kwa kutoa ushahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nimpe mwenyekiti mwenza amkaribishe mwalimu wake kwa awamu ya pili, dakika 10.
Alhamdulillahi wahidul ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Waislam, takbir. Lakad kafaru alladhina qalu takbir. Takbir. Sasa mwalimu alipokuja hapa akasema Muhammad hakusoma, right? Hakwenda shule. Hiyo ndio sifa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika. 53:3 Quran. Alafu niambie Yesu alikuwa shule gani? 3.
53:3 Qur'ani.
Teremka.
Swadakta inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni wahi uliofunuliwa kwake.
Naam. Wala Muhammad hasemi, maliza, isipokuwa ufunuo. Peleka, maliza.
Inazidi na kusema amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Ehe. Amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibril
Ni Jibril aliyempatia elimu Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Yesu umeenda shule? 7:14 Yohana.
7:14 kitabu cha Yohana.
Takbir. Lakini hatuwezi kumkataa Yesu because ya kusoma. Najua alikuwa nabii na manabii wote wamefundishwa na Mungu. Sisi hatuwezi kuwa kama hawa ambao wanakataa manabii kuwafurahisha wafuasi wao. La, Yesu hakwenda shule, tunamuamini sisi Waislamu kwa kuwa alifundishwa na malaika. Manabii wote walimuona malaika. Sisi walimuona binadamu, naenda klasi unafundishwa mpaka 8 form 1 unakuwa pilot. Lakini nabii wote haendi shule, anafundishwa na Allah, elimu ya kutoka kwa la ilaha.
Illallah.
Soma andiko.
Jayyid. Inasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Naam. Aha. Naam. Yesu akafundisha kwa kijana mdogo. Ehe.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Hii elimu Yesu ametoa wapi ambaye hakusoma? Because amezaliwa pale akiwa mtoto, hatabeba vitabu kwenda shule, lakini elimu ambayo iko nayo ni kubwa. Akashangaa, ala, hii elimu ametoa wapi ambaye hakusoma? Hukusoma hiyo pastor? Hakuna mahali Qur'an anasema Muhammad hakusoma. Anasema alikuwa hana elimu, hajui kuandika wala kusoma, akafundishwa na malaika. Na Yesu amefundishwa na Gabriel ambaye ni Jibril. Na si Yesu na si Muhammad tu, hata Daudi, hata Musa, wote wamefundishwa because hawakuona walimu wa kidunia ati binadamu wafundishe 1 2 3 4. No. Hiyo ni elimu duni. Akakaja akasema shekhe wetu wa Kiislamu amekubali kwamba Yesu mwana wa Mungu. Tafsiri mbaya. Kwanza soma aya yenyewe. Alisoma maelezo au kusoma aya? Sura ya pili aya 116 kwanza, anzia hapo.
216.
Amesema shekhe wetu amekubali, sio aya. Maelezo ya shekhe wetu. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Now,
Na makafiri wanasema
kwanza Mungu ashawaita makafiri, disbelievers. Wewe ukisema Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kafiri tu. Yaani whether you like it or not, wewe ni kafiri tu. Ima hiyo imani wachana naye, useme Mungu hana mtoto, usite kafiri. Twende.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, amepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Ehe. Twende. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, ameepukana na uchafu. Wewe unachukua sifa ya binadamu ya kuzaa unampatia Mungu aliyekuumba. Huoni hata haya, hata adabu hauna. Sifa ya mwanamke kwenda pumwoni unampatia muumba wa mbingu na ardhi. Ameumba mbingu saba bila nguzo, ardhi saba bila nguzo. Unachukua sifa ya mwanamke kiumbe cha dhaifu unampatia muumba wako, alafu unasema unatumia 5 common sense. Twende.
Inazidi na kusema mbali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Naam. Maliza. Aya imekamilika, si watoto wake. Enda maelezo sasa ya shekhe. Hiyo ni aya, hakusoma aya, alienda kwa maelezo peke yake. Twende.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Wakristo, ehe, kwa sababu eti ehe, kama ilivyo katika vitabu vyao, sio vitabu vya Mungu, vitabu vyao waliojiandikia. Mungu hana kitabu kinaitwa Biblia. Mungu hana kitabu kinaitwa Katekisimu. Hiyo ni vitabu ameandika wenyewe, na ukitaka nitakupatia. Nitakupa tu saa hii, usio na wasiwasi. Mungu hana kitabu kinaitwa Biblia.
Mwalimu, wape vidonge.
Mimi sina wasiwasi.
Wape maneno.
Yaani kama nimetabu sina wasiwasi.
Dakika 5, dakika 5, dakika 5.
Tulia tu.
Mwalimu Musa alipokuwa hapa alisema hivi, hakuna mtu mwenye akili nzuri au mtu mwenye timamu hana shetani amewahi kumwita Yesu mwana wa Mungu. Na mimi nathibitisha, mwalimu ambaye ametoka hapa ametoa andiko ya Petro, amemwita Yesu mwana wa Mungu. Ametoa waraka wa Yohana, kasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa sikia wote 4:12 kitabu cha Matendo ya Mitume. Lete mtu mwenye akili nzuri ambaye hana shetani aliwahi kumwita Yesu mwana wa Mungu. Lete. Twende.
Matendo ya Mitume 4:13 2 inasema basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana
2. Naam. Basi ambaye mwalimu ametumia kitabu ya Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
wakajua kwamba kwanza ni watu ambao hawana elimu, wasiyekuwa na maarifa.
wasio na maarifa, wakastaajabu.
Na walikuwa nani? Walikuwa pamoja na Yesu. Mnaona? Kwa hivyo Petro, ama mkija tuambie walisoma wakapata elimu kwa aya, lakini sasa anasema Petro na Yohana ametumia hizi vitabu mbili kusema amemwita Yesu mwana wa Mungu, sawa, lakini elimu hawana. Qur'ani 18:4
Qur'ani 18:4 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
sio tukafe nini? Twende.
Na kiwaonye wale wanaosema
Hii Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto wao.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Rudia tena.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Hawana nini? Hawana nini?
Hawana elimu juu ya jambo hili.
Na Petro na Yohana wamesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu hawana elimu.
Biblia imesema hawana nini? Sasa takbir. Akatoa Qur'ani 19:19 hadi Yesu ni mwana wa Mungu wa Qur'ani. Rudia tena.